Asante sana kwa kuwa na ile roho ngumu mkajitokelezea na roho nzuri mkakuja ili msikize sisi chenye tunawaambia. Sisi ni Waganda, watoto wa Uganda, wajukuu wa Uganda. Lakini kinashangaza sana, tuwe kama tulitoroka Uganda kwetu, sasa hatusikii vizuri, ni kuteseka, tunatesekea kwa nchi nyingine yenye hatukuzaliwa. Na shida hiyo yote ni mtu mmoja mwenye alitoka kwa nchi yao yenye aliona kani mbaya, akaja kwa nchi yetu kuanza kututesa sisi. Sasa sisi tumekuwa kama slave, tumefukuzwa Uganda, Uganda inajazwa wa Rwanda. Sasa hii Uganda ukisema nimepoteza ID, nataka ni renew ID yangu, ukifika kwa ofisi ukiwa unaongea Kiganda ama lugha yoyote ya Kiuganda, ukisaidiwa sana utarudishwa kwa geti. Mnyarwanda akiingia akisema nataka ID, for 30 minutes atakuwa amepata ID. Na hii ID anapata ID ya Uganda. I think hii haiko Kenya hapa. Kwa nini yote inakuja? Tuna mtu mwenye anajiita rais Uganda si Muganda. Cha pili, kazi yake ni kunyanyasa Muganda. Kwanza alipumbaza mababu zetu, alikuja na idea. Yule mbaba mwenye alimkuza, si alimzaa, alimkuza huko Uganda, alisimama na miguu miwili akasema huyo mtoto si Muganda, huyo ni Mrwanda. Wakati huo kwa kile kilugha kenye kilikuwa ako na ulimi kwa mdomo, mababu hakujua. Huyu mtu aliingizwa kwa serikali mbili, serikali ya Obote na serikali ya Amini. Hizo serikali zote alikuwa mkuu. Alifanya tuseme zile maadivati ama za kugeusha akili za watu, kumalizika kakufia nje, wakisema wale watoto wanaua Waganda. Nikijiuliza saa hii, kulingana na mauaji ya Amini na Obote yenye walisema waliua Waganda, kuna tofauti gani na Museveni yenye anaua live live, ikiwa wale ndio walikuwa wauaji? Huyo akawa si muuaji, ndio akaingia akapewa uongozi. From now kufika saa hii, kuanzia 86 akiingia uongozi, mimi nilikuwa na miaka 2, kwa saa hii niko na miaka 40. Ameongoza Uganda for 38 years na bado anaua Mganda juu anasema utatuongoza vibaya. Hapa Afrika kuna dikteta mgani kuliko Museveni? Ukikaa chini kama Mkenya, unajiamini mimi ni Mkenya, unajiamini. Mimi Mganda mwenye niko Kenya, nitajiamini aje kama mimi ni Mkenya, ni Mganda? Kwa nini? Kiongozi mwenye anatuongoza kwetu kazi yake ni kutafuta Waganda wanatoka aje Uganda. Sasa saa hii tushachezwa kwa miaka. Opposition, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa Kawanga Ssemogerere, huyo akaenda. Hapo katikati kukaja sijui Mayanja sijui nani, kukaletwa, tukadanganywa ama wazazi wetu wakadanganywa, wakaletewa mtu mwingine anaitwa Besigye. Besigye alikuwa dokta huyu mtu akiwa msituni, wakamleta akawa opposition, Waganda wote tukampenda. Mliwahi ona siku moja Besigye akiwa opposition ndio alipigwa tear gas? Aliwahi pigwa risasi? Kama sasa Bobi Wine ni mcheza anacheza vile watu wanasema, Besigye aliwahi pigwa risasi na Museveni? Lakini tangu huyu Bobi Wine alikuwa mwimbaji, imagine msanii, akakuja Waganda wakampenda. Hebu piga picha kwa akili yako, kwa nini Bobi Wine alifika wakati akakataza hata ile kazi yake yenye anakulia ya usanii tu peke yake, akakataza usiimbe? Inamaanisha nini? Hii ni ya ukweli.
Hii ya Bobi Wine ni ya ukweli. Wacha ule mchezo wa nyuma. Watu wengi walikufa, tulipigwa sana juu ya Besigye. Hiyo ilikuwa mchezo. Hii ndio saa hii ya real. Saa hii rais wa Kenya Ruto ako na right juu anatembea kwa watu wake wakimpenda wanamshangilia. Siku gani yenyewe mna taarifa wenye uko hapo Kenya yenye uliwahi Uganda Museveni, ukiona Museveni akitembea kwa watu akiwa kwa gari watu wakimshangilia huko nyuma? Ni siku gani? Juu anajielewa ile nchi ameikalia juu ya bunduki, si ya kupendwa. Amekalia ile nchi juu ya bunduki. Intelligence, mashahidi. Tuko hapa sasa tunaongea, lakini hatujui mashahidi wangapi wenye tunao sasa hapa. Watoto wengi wamepotea, wamekufa sana kabisa na hadi leo juu ya mtu kuongea ukweli. Mimi nikisema sipendi Museveni, I have my right to talk, niko na right yangu ya kuongea chenye kinafanya kwa nini simpendi. Hakuna mtu mwenye anaweza toroka kwa nchi yake aende kwa nchi nyingine akiwa salama. Wanawake wanakufa, hatuna usaidizi. Watoto wanakufa, hakuna usaidizi. Mgonjwa ukiwa opposition ukienda hospitali badala ya kupata matibabu utapata poison. Mjiulize kwa nini Mganda akigonjeka ama mtu wa opposition ama mtu wa nini, sana sana watu wa gava, kwa nini wakigonjeka wanawaleta Kenya? Moi ndiye aliongoza hapa kwa after ilikuwa miaka 23 I think 24. Kibaki ameongoza miaka 10, wewe ameenda. Uhuru ndio ameongoza miaka 10, ameenda. Ruto ndio ameanza kuongoza. Piga picha wa Kenya wanapiga muna zile nini zenyu zenye kuna zile shida zinawasumbua. Ruto mnamteteza, but ni miaka miwili ameongoza. Piga picha Museveni wa miaka 38. 38 years ati mtu bado anaongoza nchi. Kila mtu akitoka na ukweli huyu anauawa. Kila mtu akitoa ukweli akiamuka huyu anauawa. Kuanzia 84 up to 86 watu walikufa milioni, milioni and above. Museveni akiingia uongozi. Tangu hiyo siku hadi wa sasa watu Uganda wanakufa. Wewe ukiongea we ni mbaya. Hebu piga tu picha. Ma opposition wamekuwa duniani wengi sana. Ni mgani mwenye mliwahi ona akipigwa risasi kama Bobi Wine vile alipigwa jana? Na polisi anasema ati alikuwa anatembea akateleza akaanguka. Imagine na media imeona hivi live live. Ati aliteleza akaanguka. Wangapi wenye wameteleza wakianguka wakivunjika miguu? Hiyo ni serikali ya dikteta Museveni. Hata utoke Uganda ukuje, ni siku mbili nyuma watoto wanne walikufa. Mimi mwenye niko hapa Kenya.
Utafinywa.
So ukweli ni ukweli. Hata nitakufa leo ama nikufe kesho ama ni kesho kutwa, lakini kama nimeshatoa ukweli kwa Mungu nitakuwa mshuhuda. Mugabe ameongoza miaka mingapi huko nini? Baadaye ako wapi? Sasa ni historia. Gaddafi alikuwa mtu mzuri kwa nchi yake. Because ukiendelea na historia ya Gaddafi kwa uongozi, mwananchi alikuwa anasikia vizuri. Ako wapi? Ile kung'ang'ania uongozi, pesa unazo, mali unayo, na bado ile roho inakwambia endelea. Alikufa kama chokora pale kwa mtaro. What about Museveni? Akikaa chini anajisikia karibu anaelekea kwa ile, nikikaa sana nikiangalia Museveni anaelekea kwa ile standard ya Farao. Siku moja mtasikia Museveni akijiita mimi ni Mungu. Kwa nini atajiita Mungu? Kwa Museveni watu hawagonjeki, kwa Museveni watu hawakufi, kwa Museveni watu hawalali njaa. Kila pesa ya Mganda watu mtoto wa Museveni wanatumikia. Siku moja atajiita Mungu. Juu ndiye anasema we kufa, we kaa. Museveni. So tuna maumivu kama Waganda na tutakuwa nayo hadi ile siku Mungu atatujalia Museveni aende. Waganda tumelala usingizi. Tunauawa, tunakufa, tunapelekwa kwa jela za Za majeshi, na wewe ni raia hujui hata twiga ya bunduki ni nini, na tumenyamaza, tumetulia. Leo watachukua mtoto wangu, ama leo watanichukua, kesho watachukua wako, ama wewe mwenyewe. Juu ile disease yenye iko Uganda haipagui, na wenye wako ndani nao wanakufa. So nitawashukuru, asanti kwa kuwa na hiyo roho. Atafadhali pengine hata nitakufa leo, lakini kesho yake hiyo mambo yangu itafika mahali fulani, na mahali penye itafika kuna yule mwingine mwenye huruma mwenye ataongezea hadi Museveni atatoka Uganda, ama ni kifo ama ni kufungwa, Allahu yaalam, Mungu ndiye atajua ataelekea wapi. So ninawashukuru kwa kuchukua hiyo hatua, mkakuja mkatusikiza, na tunawaomba information yetu isikae hapa kwa nyumba peke yake. Nashukuru sana.
People power, our power, our power, people power. NUP everywhere, everywhere, NUP.
Museveni must go. Anita.